Nashukuru kwanza ndugu zangu waandishi kwa kufika na kushuhudia jambo ambalo tulikuwa tunalifanya. Kwangu mimi ni jambo kubwa, linakwenda kuandika historia yake peke yake, kwa sababu sisi kipato chetu cha halmashauri, mapato yetu ya ndani sio makubwa sana, na katika miaka kadhaa iliyopita tumekuwa tuna struggle kweli kweli kusoma kwenye makaratasi ambayo mimi na mwenyekiti hatukuwepo kwenye nafasi hizi, lakini ulikuwa ukisoma kuna mwaka mikopo hii 10% imepelekwa milioni 5, kuna mwaka imepelekwa milioni 20, kuna mwaka haikupelekwa kabisa.
Habari ya asubuhi. Najua wengi mawazo yameshahamia kule kwenye mambo fulani. Hii elimu unaona kama inakuchelewesha, au sio? Asante. Basi nikisema awi tunaitikia awa. Ndio salamu yangu. Awi. Awi. Asante. Kwa ufupi tunataka tu tukumbushane mambo ya barabara, wengi tunafahamu jinsi ya kutumia, ndio?
Na sisi kwa mara ya kwanza tumeweza kutoa shilingi milioni 200 kwa wakati mmoja.
Kama ni mageni basi yatakuwa ni machache sana, na wengine sio mara yao ya kwanza kuweza kuonana na kupeana hii elimu.
Sasa mapato yetu ya ndani ya halmashauri ni takriban bilioni 2.1. Kwa 10% yake ilitakikana kuwa milioni 210, lakini ukirevolve na marejesho yale makusanyo tunayochukua kutoka kwenye marejesho na yao yametengenezewa mfumo rasmi ambao unasababisha yarudishwe kule kule kwenye yaongezewe kwenye ile 10%.
Kimsingi ni marudio, si ndio? Kwa vikundi mbalimbali. Kwa hiyo natarajia kila mtu atakuwa yuko tayari kuweza kusikiliza kile ambacho tunataka kuzungumza. Nitaweza kuzungumzia swala la pikipiki.
Kwa hivyo kwa mara ya kwanza hapa hata utaona nyuso za wananchi tumeweza kutoa milioni 213 ambayo ni karibia 100% ya mapato yetu ya kawaida ya ndani.
Vyombo hivi vinaendeshwa kisheria. Sheria ya usalama barabarani namba 164 ya mwaka 1973
Na nimewaomba wananchi wakati tunaongea, miongoni mwa mambo niliwaomba kwamba mikopo hii ikafanye kazi zilizokusudiwa, maanake watu wetu tunawajua mkoani Pwani.
ndiyo inayotoa mwongozo. Kwa hiyo unapopaswa kuwa na hiki chombo, iwe ni mtu mmoja au kikundi, unatakiwa ufuate kanuni, taratibu na sheria zilizoainishwa.
Yaani mtu anaweza akachukua mkopo huu akavunjiana, mwingine akaenda kuoa, mama akapata mkopo huu akaenda kutafuta kibenteni chake.
Sio tu lengo ni kuzuia ajali, bali ni pamoja na kufanya ulinzi wa chombo chako kisiweze kupotea au kisiweze kugongwa na hatimaye kikawa hakifai tena kwa matumizi ya kawaida ya binadamu.
Nimewaomba wafanye marejesho kwa sababu haya marejesho ndio yanaotanua mkopo wetu, mfuko wetu, kibubu chetu kinaongezeka, na baadaye tunaweza kutoa mikopo na watu wengi zaidi wanafaidika. Kwa hivyo hapo ndio mahali tulipo, na natumai mara nyingine inayofuata tutatoa mikopo mikubwa zaidi, kwa sababu tumejitahidi kufanya kwa kadri ya sheria zinavyotuelekeza.
Kwa hiyo ninachotaka kuzungumzia hapa kwanza ni namna ya kukitumia. Kama ni dereva husika wa chombo hicho, kisha kwamba kimekaa katika hali ya kawaida.
Nyongeza ya maelezo aliyotoa Mheshimiwa Mbunge ni kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunatekeleza maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Jamhuri ya Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba 10% lazima ziwafikie wanawake, 10% 4% ziwafikie wanawake, 4% ziwafikie vijana na 2% ziwafikie watu wenye ulemavu.
Hivyo ndivyo inavyofanyika hata kwa wenye magari unaowaona huko wanapita, yote yawe mapya yawe ya zamani, lazima wafanye hivyo asubuhi. Lakini baada ya kumaliza, utakizungukia chombo chako, utaangalia mipira imekaaje, kama ina upepo wa kutosha au imeisha, ufanyeje ili kuweza kurekebisha.
Ndicho kilichofanyika na tutaendelea kusimamia hivyo kuhakikisha kwamba mapato yetu ya ndani yanawafikia wananchi na huduma zinaboreka zaidi kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Utaangalia kama kuna side mirror zote mbili ziko okay. Utaangalia je, chombo hiki kinacho imeelekezwa kusimamia.
Constantine, ni katibu wa kikundi cha Tongwe Youth Group kilichopo katika kata ya Tongwe ambacho kimepatiwa milioni 17,250,000 kwa lengo la
Kwa kimsingi niwatake mama zangu, dada zangu, wadogo zangu, kaka zangu, kama mko hapa, muelewe wazi kwamba vyombo vyote vya moto vinaendeshwa kwa mujibu wa sheria, na hakuna nchi duniani ambayo inaendeshwa bila sheria.
kwenda kuendeleza mradi wetu wa kukamua mafuta ya nazi, yani kuchakata, kuipandisha thamani nazi ambayo ilikuwa inauzwa kwa bei nafuu.
Kwa kimsingi, tukikuzuia kuwa na lugha nzuri,
Sasa tunakwenda kuipandisha thamani na kuingiza sokoni kama mafuta ya nywele, mafuta ya kupaka, lakini pia mafuta ya kupikia.
endapo utakamatwa kuwa na lugha nzuri, wewe dereva, hata kama ni abiria, usipanic.
Kwa hiyo tunashukuru sana Halmashauri ya Wilaya ya Muheza kwa hili jambo kubwa ambalo haijawahi kutokea kiukweli kutoa milioni 200.
Sisi ni binadamu kama wewe, na miongoni mwa nyinyi mliopo hapa ni baadhi ni ndugu zetu wa damu, na sisi pia tunatoka kwenye familia kama za kwetu.
Pia tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuona sisi vijana kwamba ndio wachapakazi, na tukiendelea na kasi yake aliyosema kwamba kazi iendelee, nasi tukaendeleze kazi hiyo kwa mikopo hii.
Inaweza kama na mjomba wangu hapa naye amekuja kuchukua mkopo wa pale.
Mwisho kabisa natoa wito kwa wenzangu ambao tumepatiwa mikopo hii, tukaifanye miradi ambayo tumeiandikia, lakini tusije tukaenda tukagawana fedha hizi na tukazitapanya na mwisho wa siku zikashindwa kurudi.
Kwa hiyo sio ukaona labda yeye afande ni tajiri, hapana, wote tuko huku. Kwa kimsingi ukinieleza vizuri kwa lugha nzuri nitakuelewa, na mwisho wa siku nitakupa adhabu kulingana na kile ambacho kipo.
Tusije tukaona wabaya halmashauri ikaja kufatwafatwa, tutekeleze ile miradi kulingana na
Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo niwaombe sana sana, mnachukua vyombo hivi au ni nini,
tulivyoiandikia.
Uniformu za kwenda shuleni na mahitaji mbalimbali ya familia kama mama.
yaani unaiona tu inapita. Kwa hiyo hayo yafuate. Umuhimu wa bima ni kuweza kukulipa fidia endapo itatokea changamoto yoyote ambayo utaipata, aidha umegonga mtu au umegongwa, utaweza kumlipa huyo mtu fidia badala ya kwenda kuvunja kibubu ulichokiweka nyumbani kwa ajili ya malengo yako mengine.
Umetusaidia kuongeza upande mwingine vipato. Tulikuwa tuna wakati tumepata awamu ya kwanza, maana si ni awamu ya pili kupata mkopo wa kina mama. Awamu ya kwanza tulipata tukafanya biashara, tukaweza kuwasomesha watoto wetu. Awamu ya pili tukaweza kuongeza ule mtaji wetu, maana tulianzia na milioni 5 na sasa hivi tunaendelea kupata milioni 10.
Sijui kama tumeelewana vizuri. Kwa hiyo utalipwa fidia.
Tumeboresha zaidi kwenye ufugaji wa kuku.
Fidia inalipwa na kampuni au wakala wa bima ambapo umekata bima yako.
Mpaka sasa tuna kuku 500 na tunatarajia kuongeza tupate hata kuku 1000 kwa ajili ya kutuongeza kipato chetu kama akina mama, kwa sababu mama ndio nguzo na muhimili wa familia.
Nadhani kila mtu ameweza kunielewa. Naomba kama kuna maswali kutoka kwenu. Nilisema mwanzo kwamba akili za watu haziko hapa na ndio maana hamnisikilizi.
Ina maana ukimwezesha mama unaiwezesha jamii nzima ya Tanzania.
Sasa nataka maswali. Mama, naomba swali.
Tunashukuru sana mkopo wa Mama Samia na Mungu.
Kuwa wanatakiwa kuvisajili vyombo vyao haraka katika ofisi zilizopo mikoani, bandarini Wete, bandarini Wesha. Ewe mmiliki, unatakiwa kusajili chombo chako kabla ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022.